E bwana, kama ulikuwa ni mmoja ya watu ambao walikuwa wanafuatilia mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya klabu ya Yanga dhidi ya Rivers United ya nchini Nigeria, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Mkapa, nina imani ulishuhudia kile ambacho kilitokea, na maanisha kitendo cha umeme kukatika katika uwanja wa Mkapa. Sasa hii leo Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo Dr. Pindi Chana amewasimamisha kazi wafanyakazi 7 wa uwanja wa Taifa, ambapo hii ni kutokana na majenereta ya uwanja wa Taifa kushindwa kufanya kazi katikati ya mechi na hivyo kupelekea taa kuzimika jana usiku na kufanya mechi isimame kwa zaidi ya dakika 15. Waliosimamishwa kazi ni Salumu Mtumbuka ambaye ni kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, Manyori Juma Kapesa ambaye ni mhandisi wa umeme wa uwanja Benjamin Mkapa, na mwingine ni Tuswege Nikupala ambaye ni afisa utawala wa uwanja wa Benjamin Mkapa. Katibu mkuu wa wizara hii Saidi Yakubu akitekeleza agizo hilo la Dr. Pindi amesema pia amewasimamisha kazi na kupisha uchunguzi watumishi wengine wanne ambao pia wana majukumu ya uendeshaji wa uwanja huo, ambapo watumishi hao ni pamoja na Gordon Sajigwa, Gabriel Mwasele, Januaria Imboru na Dr. Christina Luambano. Hivyo katibu mkuu Yakubu amemteua Milinde Mahona kuwa kaimu meneja wa uwanja wa Benjamin Mkapa, na uteuzi huo unaanza mara moja kuanzia tarehe 1 Mei 2023 ambao ni siku hii ya leo, ambapo pia tayari katibu mkuu amewasiliana na wadau wote husika ili mechi zitakazochezwa katika uwanja wa Mkapa ziweze kuchezwa katika wakati wa alasiri ama jioni badala ya usiku, katika kipindi ambacho wizara inakamilisha taratibu za kupata mzabuni atakayefanya ukarabati mkubwa katika uwanja huo kabla ya kuanza kwa msimu ujao wa ligi ama michuano ya kitaifa. Hivyo hayo yalikuwa ni maamuzi yaliyofanywa na Wizara ya Sanaa na Michezo kufuatia kile ambacho kilitokea siku ya jana. Kama una comment yoyote juu ya swala hili unaweza kutokea hapo chini. Endelea kufuatilia EastAfricaTV kwa update nyingine nyingi zaidi.